Radio Citizen, radio number one.
Nataka tuungane na katibu mkuu chama cha kutetea maslahi ya wauguzi nchini, yani nurses, Bwana Seth Panyako aweze kutueleza. Jana serikali imetangaza, waziri wa afya amesema sasa hata nurses na wale wahudumu wa afya ambao wanashughulikia hawa wagonjwa wa virusi vya korona pia nao wanafaa kuzingatiwa na kutiliwa maanani, ikiwezekana pia nao wapimwe, isiwe kwamba yeye anahudumia hawa wagonjwa na yeye tayari kaambukizwa. Ninaye Seth Panyako kwenye laini ya simu. Hujambo?
Sijambo Bwana Vincent.
Unaendeleaje na quarantine?
Quarantine iko salama?
Karantini inakuwa wewe umejizuia, sio?
Lazima
Umejilinda.
ni mstari wa mbele kujilinda, ndio nikiambia wengine pia wajilinde, wajue kwamba tunamaanisha tunatenda kile tunawaambia wao watende.
Tangazo la waziri umelipokea vipi kama katibu na yule anayetetea sana maslahi ya nurses nchini?
Wajua kwamba jambo hili ni mimi nimekuwa nikihimiza kwanza tu mwanzo wakati ambapo kisa cha kwanza kiligunduliwa hapa Kenya, nimekuwa mstari wa mbele kusema kwamba ilikuwa ni lazima wale wahudumu wa afya ambao wako mstari wa mbele, kwanza nilikuwa nasema watambuliwe, hesabu yao ijulikane, kisha watengwe. Na wakishatengwa wao wakitoka mahali maalum kwenda kazini, kama ni kwa hoteli ama ni kwa hostels ambazo zimetengwa, wakuja kufanya kazini, alafu baada ya siku 4 wao wanafanyiwa uchunguzi wa kimaabara kuona kwamba wako salama au wamepata virusi hivi. Na haswa wakati ambapo kulikuwa na kisa kule Ngara Health Center ambapo clinical officer mmoja alipata ugonjwa huo na akaenda akaambukiza mume wake pamoja na watoto. Nimekuwa nikihimiza mambo haya sana, na waziri anayatangaza kama amechelewa, kwa sababu ikiwa kama hao wahudumu wa afya wamepata magonjwa haya na wameshasambaza kwa familia zao na watu wengine kule nje, itakuwa ni changa kubwa katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo waziri alichelewa kufanya mambo haya, na ile mambo imefanya achelewe ni kwamba yeye anajifanya kana kwamba hakuna washikadau katika wizara ya afya. Tukizungumza hasikii, hawezi kujibu, hawezi hata kuzungumza na sisi kwa njia ya simu, tumwambie vile tunavyofikiria. Kwa hivyo tunaona kwamba waziri vile anavyofanya kazi sio vile inataka afanye.
Lakini kwa sasa unapongeza kwamba hili japo tumechelewa kwamba that but this is the way to go.
Hiyo ndio njia ya kwenda, lakini bado hajatekeleza mambo ya kuwatenga, kuweka wale frontline health workers kwa quarantine kama wale wanafanya kwa Kenyatta National Hospital Infectious Disease Unit ambayo iko Mbagathi. Wanafaa wakitoka pale wanaingia kwenye hoteli ama Silverstein wametengewa, ama wawekwe katika hostel ambazo ziko Kenyatta, wao wakienda hapo wakirudi kazini. Na pia nimeongea mambo mengi juu ya hiyo. Kwa hivyo mimi nasema hilo jambo limekaribishwa, lakini waziri akifanya kwamba anajua hilo jambo hivi leo ama jana, ni jambo ambalo nimekuwa nikilizungumzia kutoka kisa cha kwanza kilipopatikana hapa Kenya.
Kwa hivi sasa unavyoona kwamba tunaendelea na jitihada na kwamba kuna baadhi ya vifaa vimeletwa nchini, natumai wewe sasa utafanya vipi kujua kwamba, manake wahudumu wa afya wamesema wamejitolea na wako tayari kusaidia serikali mahala ambapo inasemekana, na pia kulikuwa na tangazo kwamba kaunti zianze kuajiri wale ambao watasaidia katika jitihada hizi.
Jambo la kwanza ni kwamba vifaa vya kufanyia kazi ni kuzungumza tu kwamba vimefika, lakini bado havijafika katika hospitali za mashinani. Ile kulingana na kaunti matarajio au mikakati ambayo imewekwa katika serikali za kaunti, ile serikali ambayo mimi najua kabisa iko tayari kupambana na ugonjwa huu ni kaunti ya Mombasa, lakini kaunti zingine bado kuna matatizo makubwa, na labda kaunti ya Nairobi, tukizungumzia Nairobi tunajua tuko na Kenyatta National Hospital. Kwa hivyo Nairobi iko tayari imelindwa chini ya Nairobi ya Kenyatta National Hospital, lakini hivyo vifaa bado havijafikia wananchi. Tuliambiwa hapo awali kwamba kulikuwa na hivyo vifaa vimetengenezwa hapa nchini ambavyo vinaitwa mask milioni 1. Jana nimesikia waziri ametangaza kwamba anaweza kutoa 200 kwa muda wa wiki siku 7 zijazo. Hospitali kuu ya Kenyatta peke yake inatumia mask kama 100 kwa siku moja. Kwa hivyo kama ni waziri unatangaza kwamba tutapata 200. Hiyo naona kama si hiyo naona kama ni mchezo unafanywa pale. Kama tulikuwa wametuambia wametengeneza milioni 1, hii milioni 1 imeenda wapi? Kwa hivyo sisi tunasisitiza kwamba tuwe na uwazi katika serikali. Serikali inapata mabilioni ya pesa kutoka World Bank 35 billion, kutoka World Health Organization 8 billion, kutoka Treasury 7.2 billion. Hizi hela hatuambiwi zinafanya kazi gani.
Asante sana katibu. Tunatumai kwamba serikali imesikia na wataweza kwa kushughulikia nurses ili tuweze kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaungana kupambana na virusi hivi vya corona.
Lakini mambo ya kuajiri labda sijazungumzia, nimalizie hapo kwamba Public Service Commission ilikuwa imetoa ilani kwamba itaajiri wahudumu wa afya 6,000. Baadaye county governors wakaingisha siasa hapo ndani kusema kwamba wao wanataka kuajiri. Sisi tumesema kwamba county government zingine kama hata kama Nyeri hazina hata county public service board, hazina ule uwezo wa kuajiri au wahudumu wa afya, na tunaambia serikali kwamba tunaunga mkono Public Service Commission kuajiri au wahudumu wa afya, na hatutaki mambo ya kuwatenga wauguzi ambao wamesoma shahada ya degree. Hauwezi kuchukua watoto wasome katika university alafu kisha mambo ya kuandika unasema huwezi kuwaajiri. Hiyo mambo ya kudiscriminate kwa wauguzi ambao wana shahada ya degree sisi tunapinga. Tunasema wale wahudumu wa afya wakiwemo wauguzi ambao wameandikwa kama vibarua katika serikali za kaunti, wao wapewe kipaumbele, waajiriwe kwanza kuwa permanent and pensionable, ndio wafikirie kwamba wataleta watu kutoka nje. Lakini unasikia kelele ya mtoto, hiyo ndio madhara ya kufanya kazi nyumbani.